Salamu alaikum ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli hizi zinazohusu mambo ya ulimwengu wa giza. Na leo ndugu zanguni, nataka tujifunze mitego ya kichawi. Ni kwa jinsi gani mchawi anaweza kukutega na ukanasa katika mtego wake na ukajikuta unapata madhara aidha ya kifo au maradhi au madhara ya kukosa pesa, kunyima riziki biidhnillahi, kwa uwezo wa Muumba. Kwa hiyo nafikiri kwanza kabisa tutaanza na mtego wa shilingi, japo kwa uchache tutazungumzia mitego mitatu, lakini tutaanza na huu mtego wa shilingi. Mtego wa shilingi ni upi? Huu ni mtego ambao tuseme mchawi anaweza kukufanya wewe ukawa uko nyuma kimaisha, kukufilisi pesa zako, kukufilisi mali zako, ama kukurudisha nyuma kabisa kimaisha na kufanya riziki yako kuwa ngumu kabisa. Kivipi? Unapokuwa na pesa alafu mchawi huyu anakuja kwako kukutega, anaweza kukuomba pesa yenye thamani ya chini. Anaweza kukwambia naomba bwana shilingi 500, naomba shilingi 200, naomba shilingi 100, au pesa yoyote ambayo ina thamani ya chini. Akisha kuomba pesa hiyo, kisha na wewe ukampatia, basi hapo mchawi anakuwa ameshatimiza lile ambalo alikuwa analitaka. Kwa nini? Kwa sababu ile pesa uliyompatia ndiyo inakuwa ni kizimba tosha cha kukuroga wewe uweze kurudi nyuma kimaisha. Maanake kama jinsi ulivyompatia pesa yenye thamani ya chini, na makasimio yake yule mchawi itakuwa ni kukukasimia wewe thamani yako ishuke, iwe kama ile pesa uliyompatia. Kwa hiyo huo ndio mtego wa kwanza wa kichawi. Jinsi ya kuepuka mtego huo, kwanza kabisa, kama mwili wako ni wenye kinga hautodhurika, lakini kama mwili wako ni mwepesi unaingilika kirahisi, basi mtego huo wa kichawi unaweza kukudhuru na kufanya riziki yako ikawa ngumu na ukashuka kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu mtego huu wa kichawi unaweza kukuathiri kabisa moja kwa moja, ikasababisha riziki zako kuwa ngumu na thamani yako ya maisha, nyota yako ikashuka na ukawa na thamani sawa na ile pesa uliyompatia. Kwa hiyo mchawi anaweza akaja kukuomba pesa yenye thamani ndogo, au akakuomba bana, naomba nipe. Kwa hiyo mchawi anaweza kukutega na ukinasa katika mtego huo ukajikuta kabisa unamalizwa fedha zako, pesa zako zinakwisha. Japo lakini chuma ulete pia zipo zenye kutumika kwa njia hiyo, lakini hasa leo tunazungumzia kuweza kumshusha mtu thamani yake kinyota, riziki yake ikafungika na akafanywa kuwa thamani ya chini kama pesa aliotoa kumpatia yule mchawi. Kwa mchawi anapoenda kuloga, lazima atatumia ile pesa uliyompa wewe na kile ambacho anaenda kuhusisha nacho, ambacho vinakuwa ni vizimba mbalimbali kutoka kwa wanyama na mimea ambavyo anachanganya ili kuweza kukushusha wewe thamani yako katika maisha yako. Nafikiri mtego wa pili, tuzungumzie mtego wa pili wa kichawi. Mtego huu wa pili ni upi? Huu mtego wa pili wa kichawi ni mtego wa kifo, na huu mtego utauawa na nyoka. Na nyoka huyu anaweza kuwa ni aina ya nyoka tuseme ambaye ana sumu kali kabisa, na anaweza kukua. Kwa nini? Kwa sababu nyoka huyu si nyoka wa kawaida, bali huyu anakuwa ni jini. Jini huyu anakuwa ni jini wa kichawi, kwa maana kwamba anatumwa na mchawi, na jini huyu huwa ana lengo moja tu la kuua basi. Hilo ndo lengo ambalo anatumwa na huyo mchawi. Jinsi inavyokuwa mchawi anapomtuma kiumbe huyu, basi unaweza ukawa uko nyumbani kwako, unaweza ukawa uko mahali popote, utakutana na nyoka. Nyoka huyo utakayekutana naye, basi anakuwa si nyoka wa kawaida, bali anakuwa ni mchawi. Anakuwa ni mchawi kivipi? Maana yake mchawi anaweza kumtumia nyoka huyo wa kijini. Maana yake anaweza kawa ni jini Maimuna, anaweza kawa ni jini Jabari, Tush, aina ya majini tofauti tofauti kulingana na kile ambacho mchawi ana uwezo nacho na kile ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo anaweza kumtuma huyu nyoka kichawi, na nyoka huyu akaja moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Ama mchawi huyu anaweza akamtumia nyoka huyu kukuita umsaidie kumuua akiwa nyumbani kwake yeye. Aidha nyoka huyu aje nyumbani kwako ukamuua wewe mwenyewe, au akakuita bana na kuomba fulani, njoo nyumbani kwangu kuna nyoka, njoo nisaidie kuua. Au umepita barabarani ukakutana na nyoka ukasema ngoja nimuue, kumbe nyoka huyu ni nyoka wa kichawi, na lazima unakuwa umetegwa na mchawi, na unapomwangamiza yule nyoka kwa kumuua, basi ndivyo unapokuwa umetegwa kichawi, na ndipo mtego unapokamilika. Kwa maana kwamba ukishamuua yule nyoka tu, basi na wewe unakuwa tayari ni mwenye kuangamia. Baada ya kumuua yule nyoka hautodumu muda mrefu, basi utakuwa ni mwenye kuteseka pasina kujijua unasumbuliwa na kitu gani, na haitofika masiku mengi, basi utakuwa ni mwenye kufariki dunia, kwa sababu umeshaingia katika mtego wa kifo, mtego wa nyoka, mtego wa kichawi. Nyoka huyo ambaye anatumiwa na wachawi anaweza akaitwa kwako, anaweza akaitwa kwa mchawi. Kwa hiyo wewe mwenyewe inategemea kinga ya mwili wako iliyokuwa nayo, au jinsi Mwenyezi Mungu atakavyoamua juu ya uchawi huo ambao mchawi kakusudia ukupate, aidha ukufike Kwa idhini yake ama usikufike kwa idhini yake. Kwa hiyo uchawi huo ni mbaya sana na ni uchawi ambao unahusu kifo kwa kupitia nyoka. Manake ni lazima umuue nyoka ili uwe umeingia katika mtego. Ukimuua ndo unakuwa umenasa, ukimuacha unakuwa haujanasa. Maana yule nyoka anachotafuta tu umuue, ukimuua basi unakwenda na maji. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukasema ni mtego wa pili wa kichawi ambao watu hawafahamu, na leo tunataka tuwafahamishe mitego mitatu. Huo ni mtego wa pili. Wa tatu nao pia unahusu kifo. Kivipi? Maanake huu mtego unahusu mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kupata hiki kifo na mchawi. Yaani mchawi anamtaka mtu aweze kupata kifo, basi anaweza kutumia huu mtego wa kichawi kama ni mchawi ambaye ana nguvu za kuweza kufanya hili. Kwanza kabisa anafanya kitu gani? Kwanza kabisa ndugu zangu, mchawi huyu lazima afanye juu chini, wewe mwenyewe usaini mkataba wa kifo chako. Jinsi ya kusaini, utakaposaini ni vipi? Kwanza kabisa ni lazima mchawi huyu aweze kukuuliza swali, aidha akupigia simu, aidha akakufata mwenyewe nyumbani kwako, au akakutana na wewe mahali popote, anakuuliza swali. Na swali hili huwa ni swali la mtego. Ukilijibu tu basi mchawi huyu anaweza kukamilisha kile anachokitaka, kwa sababu unakuwa umeshatia saini. Swali hili liko hivi: mchawi anaweza akakupigia simu, mfano labda tuchukulie wewe ni mtu ambaye unafanya biashara, labda unauza pale sokoni. Sasa kila siku wewe pale upo sokoni unauza, lakini kasoro siku ya Ijumaa, labda kwa kuwa unaenda msikitini Ijumaa, basi sokoni hautokuwepo. Au kwa sababu ni siku ya Jumapili, kwa kuwa unaenda kanisani Jumapili, basi pale sokoni hautokuwepo. Sasa mchawi huyu anajua kabisa siku fulani kama ni Ijumaa hautokuwepo, lakini anakupigia simu makusudi au anazungumza na wewe makusudi, anakuuliza swali, bwana, nataka nije bwana Ijumaa, bwana nije nichukue bidhaa fulani hapo sokoni, je, nitakukuta? Ama dukani kwako, je, nitakukuta? Au mahali fulani nataka tuje tuongee, je, nitakukuta? Wewe ukisema tu sitokuwepo, basi hapo unakuwa umeshasaini hati ya kifo, na tayari maana yake umeshakusudiwa kuweza kufa katika siku hiyo itakayofika, uwe haupo. Kama ni Ijumaa utasema sitokuwepo Ijumaa, basi hapo unakuwa umeshasaini kuwa hautokuwepo hapa duniani, na mchawi anachukua kama ulivyosaini wewe, ndipo kiwende kutimia uweze kufariki Ijumaa isifike, au kama ni Jumapili, au kama siku fulani hii, basi mtu huyu aweze kuondoka. Basi kwa hiyo kwa utaratibu kama huu, mchawi anakuwa ameshachukua kile ambacho amekikusudia. Ni kama tu mtego wa kichawi ule ambao unafanyika usiku pindi watu wanapokuwa wamelala, mtu anaweza akasikia usiku kama anaitwa fulani fulani akaitika. Basi kitendo cha kuitika tu tayari umeshajiingiza katika mitego ya kichawi, na hapo unakuwa umenasa na unaweza kufanyiwa mambo mabaya na wachawi. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huo tunaweza tukaona huu ni mtego wa kifo kwa aina nyingine. Mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kufa, basi ataweza kusaini hati ya kifo yeye mwenyewe. Maanake huu ni mchawi, anaweza kutega huu mtego na ukanasa pasina kujua. Jinsi ya kuepuka mtego huu, kwanza kabisa tambua, unaposema kwamba sitokuwepo Ijumaa mahali fulani, maana yake hapo ndo umenasa. Lakini namna ya kuutegua, sema Ijumaa sitokuwepo mahali fulani, lakini nitakuwepo mahali fulani. Kwamba Ijumaa sitokuwepo sokoni, lakini nitakuwepo msikitini, au Jumapili sitokuwepo sokoni, basi nitakuwepo kanisani. Unasema hivyo kwa maana kwamba unategua ule mtego wa kichawi, kwa maana kwamba mimi sitokuwepo mahali fulani, ila kwa idhini ya Allah nitakuwa mahali pengine. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeshaepuka mtego wa kichawi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri hiyo ni mitego mitatu ambayo tumejifunza ya kichawi, na tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike na kuendelea kushare zaidi kuweza kupata mambo zaidi na zaidi. Kwa namba za simu unaweza kututafuta ukianza na alama ya kujumlisha 255 752 84 20 84. Karibuni sana, asanteni.